Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu katika Al-Wadud, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man la yashkuri nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hawezi kuwashukuru watu basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Na ndio maana na sisi tunatumia fursa hii ili tushukuru ndugu zetu katika Al-Wadud na kiongozi wao hasatan Sheikh Abdul Qadir kwa haya mavazi ambayo wanayatuma katika nchi ya Rwanda ili kusaidia ndugu zao huko Waislamu katika mambo mbalimbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakayemvika mwenzie akiwa na hitaji nguo, basi naye Mwenyezi Mungu atamvika katika mavazi ya peponi.
Allah
Na yule ambaye atakayelisha mwenzie na huku akiwa na hitaji chakula, Mwenyezi Mungu atamlisha katika matunda ya peponi.
Allah
Na vile vile yule atakaye mpa kinywaji mwenzie na huku akiwa na kiu, Mwenyezi Mungu atamnywesha kwenye Rahiq al-Makhtum siku ya Kiyama.
Allah.
Basi tunashukuru ndugu zetu katika Al-Wadud na wakiongozwa na Abdul Qadir na Waihsan ambao wanasaidia kufikisha msaada huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuna mashekhe kutoka Rwanda na alhamdulillah tumejaliwa kutimiza kontena nzima ya nguo na mashaf ili tupeleke Rwanda. Jazakumullahu khair, kila aliyetoa sadaka hii Allah atamlipa kila la khair. Tunaomba tusaidizane tupate pesa ya kusafirisha huu mzigo biidhnillah mpaka ufike Rwanda. Tukumbuke hapa kuna nguo zaidi ya nguo 10,000. Ina maana kwamba watu 10,000 watanufaika na sadaka hii. Itakuwa ni moja katika sadaka yako ambayo umeifanya wewe mwenyewe. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.